Hello, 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 guys. Our series continue in my car. This is Celina sending my broadcasting from my car from Denmark. I'm in middle of old hospital, old mental psychiatric hospital, which used to be here. Let me take this around. You can see the building are the same. Look, all buildings here are the same. I think I have shown you before. You see this, you see this, you see this one here outside. So the hall is really, really nice, really nice area. So I'm here continuing with my series. Welcome, welcome, welcome to my channel. Yes. Yesterday I spoke about the opportunity. Niliongea, nilikuwa na rekodi kitu kingine. But anyway, acha ni switch lugha yoyote ile nayoweza nikaongea. I was talking about the opportunities kwamba mtu unaweza ukaomba kwenda Spain, ukaomba kwenda Ujerumani, na hope mtaifuatilia hiyo kwa makini kwa sababu these opportunities zipo. Opportunities zipo, unaomba, unakwenda na utafundishwa. Kwanza utafundishwa lugha mwaka mmoja. Katika huu mwaka mmoja utagain a lot before even you think kurudi nyumbani. Hautarudi nyumbani, utapata shule, utapata vitu tu chungu nzima vya kufanya, unaweza ukabakia Ujerumani, kwa sababu kwa njia hiyo ndo watu wengi sana wanaingia Germany. So leo nataka niongelee kuhusu EU funds or EU grants. I will put link kwenye video yangu, nitaweka link, mtaingia wenyewe muangalie. Ukishaingia kwenye hiyo website, EU wana finance vitu vingi sana all over the world, Tanzania ikiwa mmojawapo. So when unakuja mle ndani kwenye website, angalia countries, bonyeza your country, itakuwa ni Tanzania au whatever which country you are coming from, Rwanda, Burundi, whatever it is, all countries ziko pale. So bonyeza kwenye country yako uone EU wana sponsor nini, wanatoa fund kwa kitu gani au wanatoa grant kwa kitu gani. Grant na fund, hivi vitu vyote hutakiwi kurudisha pesa. Hutakiwi kurudisha pesa, lakini unatakiwa utoe proposal. Lazima uwe umeandika proposal yako, unaipeleka ikiwa inaeleweka. Usipeleke proposal kama haijakamilika, kwa sababu wataidump, watatia kwenye dustbin. Wakitia kwenye dustbin, you have no chance, huwezi tena kuomba kwa sababu unawapotezea muda. Hata mimi nikiwa ni mimi nitaitupa hivyo hivyo, kwa sababu huwezi kuniletea kitu ambacho kiko nusu nusu. So nitaweka hizo link ili muweze subscribe, comment na kushare. Mnaonaje miwani yangu? Nzuri, eh? Yeah. Kwa hiyo nitaweka hiyo link ya EU, ingia ndani, imeandikwa international partners, whatever imeandikwa, ingia mle ndani, be careful, be patient, kwa sababu information zote ziko mle. Huna haja tena ya kuniuliza mimi. Mimi nitakuwekea website hapo, ingia we mwenyewe, angalia zile information zinazokuhusu, lakini read everything they are writing, everything they are asking, you need to read it, hasa kwa watu ambao mna organization na yeah, most for those who have organizations, lakini you never know, kwa sababu unaweza ukasema kwamba na mimi nafungua dirisha kidogo joto, na mimi ninataka nifanye kitu fulani.
Ngoja tu nijaribu. Unaweza ukajaribu, huwezi kujua siku hiyo na wewe ulilalia mkono gani. Kwa hiyo nitaweka hiyo website na nitaweka kidogo, kwa sababu nilikuwa na rekodi jinsi gani unaingia pale, unafanya nini. Iko very short, I think only 45 seconds, something like that. Kwa hiyo angalieni, ombeni hivyo ambavyo mnaweza kuomba. Kwa yule ambaye anaweza kuomba, sio kila mtu anaweza kuomba, ila kwa hii issue ya volunteers in Germany, hiyo mimi niko sure, na pia wako Tanzania wanasaidia, hata Watanzania wanakuja, sema wachache, kwa sababu nyinyi mnataka kila kitu mtu awapakulie, mtu akufanyie kila kitu ndo akukabidhi, take this then utafanya, lakini kufanya we mwenyewe kujituma hutaki. Kwa hiyo kama hutaki kujituma, basi mtabakia hivyo hivyo kama mlivyo, mnabaki mnang'ang'ana na kusema hali ngumu, hali ngumu. Hakuna mtu atakushushia hali ngumu, hamna mtu atakushushia kitu chochote kile, ni we mwenyewe unatakiwa kustruggle. Kwa mimi nawafungulieni tu milango na wapeni information ambazo najua zitawasaidia huko mbele ya safari. Kama unataka zifanyie kazi, kama hutaki, take your, I don't know what to say, it's up to you. It's up to you. Comment, share na usubscribe. Support my channel. Only what I'm asking you, support my channel. I don't ask you for your money, I just ask you to support my channel. Unavyo comment, unavyoipeleka watu wengine wakaangalia, unakuwa unanisaidia. Kwa hiyo na mimi ninakuwa na moyo wa kuendelea kutafuta information nyingine ambazo zitawasaidia. Hiyo kwa kifupi. Na kwa wale wenzangu waliokuwa wanawaza kwamba jana nimepata habari nzuri kidogo, ninachanganya leo na tap topic, eh? At least nipate 10 minutes. Wamesema kwamba wamegundua dawa ya kupunguza spidi ya dementia, ule ugonjwa niliouongelea mwanzo kwenye vipindi vyangu. Kwa hiyo wamegundua dawa, zile dawa zitasaidia kupunguza kasi ya ugonjwa wa dementia. Kwa hiyo hiyo ni habari nzuri sana kwa watu ambao wanasuffer na dementia. Denmark peke yake na watu nearly 96,000 ambao wana dementia, wamekuwa diagnosed na dementia na wanazidi kuwa young, young, young. Umri unazidi kuwa mdogo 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 kwa watu kupata dementia. Kwa hiyo hiyo ni habari nzuri sana ambayo kwa kweli nimeifurahia. Ni habari inatesa watu wengi, watu over 60, wengine wanaanza kuanzia na 45, mtu anaanza kusahau. Ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo itapunguza, sio kwa itaponya, itapunguza yale makali, dementia itachelewa. Kwa hiyo hiyo mimi nimeona ni habari nzuri sana na yenyewe niwachomekee. Like, subscribe, comment na kushare jamani. Bado tu hamjaridhika na vitu vyangu ninavyovifanya. Oh my goodness. Comment now. See you in my next video. Bye. Link will be there.